Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Allahumma rzuqna tilawata kitabika ala alwajhi alladhi yurdika anna wahdina bihi subula salam waj'alhu hujjatan lana la alaina ya rabbal alamin. Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika nasiyati biyadika madhin fiya hukmuk adlun fiya qadauka as'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au allamtahu ahada min khalqika au istatharta bihi fi ilmi lghaibi indaka an taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jilaa huzni wa dhahaba hammi. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, tuko leo katika mwendelezo wa tafsirul Qur'ani kwa kuzingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Anasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu lkhairu manua, hakika mwanadamu ameumbwa haluan, hali ya kuwa ni mwenye kulalamika. Mwanadamu kazi yake ni kulalamika. Kila inapompata shari yeye analalamika. Lakini wa idha masahu lkhairu manua, pindi inapompata kheri sasa basi anaizuia. Ndugu zangu, mnafahamu katika nchi mbalimbali, haswa katika Tanzania yetu tuna janga kubwa sana la ukame, kiasi kwamba katika mikoa mbalimbali watu wanalalamika. Lakini basi Allah pale anapokuwa ameamua alete mvua sasa, watu wakapanda mazao, mazao yale yakaja kama walivyokusudia, ikafika mtu mahali sasa anatakiwa atoe zaka kwa sababu fika kiwango cha zaka, wallahi anaona tabu tena ataleta ufundi mwingi sana kwamba yeye kwa nini atoe chakula kile na wakati kilichopatikana hakimtoshi, maana anapata hasara akiondoa gharama za kulima, gharama za mbegu, gharama za wafanyakazi, anakuta eti kiasi ni kidogo sana. Kwa hiyo hivi mwanadamu ndivyo alivyoumbwa, kwamba kazi yake akipata shari yoyote analalamika, lakini akipata kheri basi yeye ni kwamba anazuia kheri ile. Lakini Allah akawavua kwenye hilo akasema, illa almusallin, ila wale wenye kuswali, watu maalum wenye kuswali swala zao ambazo zimekubaliwa. Illa almusallin, ila hao wenye kuswali ambao kwamba yani ni waumini wa kweli ambao wakawa wametekeleza swala tano. Alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao katika swala zao ni wenye kuzidumisha, sio wanaswali swala za viraka viraka. Watu wengine swala zao huswalia kwenye shughuli za watu, wakikutana kwenye dua basi mtu anajiona kwamba ni muumini, lakini pale anapokuwa peke yake mtu huyu humuoni hata siku moja, hutamuona hata mara moja akiswali akiwa nyumbani, isipokuwa anaswali akiwa na watu. Huyu ni kwamba haswali kwa sababu ya Allah, anaswali kwa sababu ya ria. Kwa hiyo hawa sio hawa waliokusudiwa. Walladhina fi amwalihim haqqun maalum, na wale ambao katika mali zao kuna haki maalum. Lisail wal mahrum, kwa yule mwenye kuomba na yule mwenye kujizuia na kuomba. Ndugu zangu, katika kutoa sadaka unatakiwa mtu umpe yule ambaye amekuomba na yule ambaye ni mwenye kujizuia na kuomba, kwa sababu wako watu wallahi wao Mwenyezi Mungu amewapamba kila walivyokuwa na shida, lakini hawadhihirishi shida zao.
Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yahlau min ashadaidi, Mtume alikuwa tabia yake halalamiki kutokana na shida, na kama mnavyosoma katika historia kwamba Mtume ilikuwa anakaa na njaa mpaka kiasi kwamba anafunga jiwe katika tumbo lake. Sisi namna kila tulivyokuwa na njaa hakuna mtu anafika mahali hapo, lakini tazama watu wanavyokuwa wanalalamika. Anasema walladhina usaddiquna biyaumiddin, na wale ambao wanaisadikisha siku ya malipo. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, na wale ambao adhabu ya Bwana wao ni wenye kuiogopa, kwa sababu inna adhaba rabbihim ghaira maamun, haika adhabu ya Bwana wako si yenye kuaminika, si yenye kuaminiwa. Maana sio usitumaini kwamba wewe unaweza ukasalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usijitumainishe kwamba wewe ni mcha Mungu sana kwa utaokoka, maana huna wasiwasi. Mwanadamu anatakiwa aishi katika namna mbili, aishi baina alkhawfi warraja, awe huku anaogopa na huku awe anatarajia kwamba labda Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Kwa hiyo usiwe na upande mmoja kwamba wewe huna shaka tutaingia peponi. Kuna watu wanajitangaza, sisi bwana peponi tutakaa moja mbili tatu. Ndugu zangu, inna adhaba, anasemaje? Inna adhaba rabbihim ghairu maamun, adhabu ya bwana wao si yenye kuaminiwa. Kuaminiwa vipi? Manake usijitumainishe mtu kawe huna wasiwasi. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi itavyotakiwa kwamba tusilalamike katika shida ambazo zina.